Kikubwa ambacho kimefanyika leo hapa ni kipi
Bwana, kwanza leo ilikuwa ni siku ya ibada kama tulivyoahidi bwana, kila Jumanne tutakuwa tunakutana hapa ibada. Sisi hatufanyaji kazi Jumanne, mimi pamoja na vijana wangu hawa hatufanyi kazi siku ya Jumanne. Kwa hiyo huwa tuna ibada zetu, tuna vikao vyetu na tuna ya maongezi ambayo yanahusiana na mambo ya pesa tu, si mafanikio tu.
ambavyo vinafanyika eneo hili? Kubwa ambacho kinaendelea humu ndani kuhusiana na pesa, namna ambavyo vijana wanaweza kujikwamua na wakatengeneza pesa nyingi. Kwa wale ambao wanakutazama hapa, mtu akikosa kuja kwenye eneo hili kwa ajili ya kufanya ibada ama kuwatafuta nyie kwa ajili ya kuweza kufanya nao ibada, na ibada kubwa ambayo inafanyika hapa ni kwa ajili ya mtu kuweza kupata mafanikio, ni kipi ambacho anakuwa amekikosa kwenye maisha yake?
Hapa bwana, unajua nikwambia kitu, sisi ni Waafrika.
Okay.
Waafrika tunapambana sana kwa namna mbalimbali. Unaweza ukafanya biashara sana katika maisha, ukajikuta biashara, kila biashara unayoifanya haiendi, lakini unaweza ukaweka hapa matunda, mwenzako akaweka mkaa hapa, ukakuta wewe mwenye mkaa anauza kuliko wewe ulioweka matunda. Umeelewa vizuri? Na mwenzako ukitoa hapo, mwenzako akiweka tena ule mkaa ule ule akaja akauza. Kwa hiyo watu Afrika kidogo kuna vitu ambavyo huwa tunaviamini sisi Waafrika, unaelewa vizuri. Kwa hiyo tunasema tuna imani, tuna tradition zetu, unajua. Kwa hiyo lazima uwe na imani kwenye tradition. Tuamini mababu, tuamini wazee wa zamani waliopita. Kwa hiyo sisi tuna nguvu pia na tuna uwezo wa kuwapa uwezo pia wale watu ambao biashara zao haziendi vizuri, mambo yao hayaendi vizuri, ili kuwaongezea nguvu katika biashara zao, ili biashara zao ziweze kufanyaje, ziweze kwenda vizuri. Kwa hiyo ukiachana mambo ya utajiri, kuna mtu anauza mayai na leo hii na yeye anatamani kesho aje kumiliki gari au basikeli au pikipiki, si umeelewa? Kwa hiyo mtu kama yule, je, utamsaidiaje? Atasaidiwa na nani? Kwa hiyo bila kuwepo watu kama sisi ambao tuna uwezo wa kufanya vitu fulani, lakini unajikuta tupo waoga kuvionyesha kwa watu. Kwa hiyo sisi tunawatoa watu wasiwasi kwamba ukiwa na kitu unakijua, unaweza nacho, usikifiche ndani yako, ukionyesha kwa watu, watu wajifunze, watu pia waweze kukufuata, waje kujifunza vitu ambavyo wao hawana na wao waweze kuvipata.
Moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwa Tajiri Chui baada ya kufika kwenye eneo hili ambapo linapatikana kanisa lako, so nimegundua kwamba Tajiri ni mtu wa watu sana, kutokana na baadhi ya watu wengi ambao nimekutana nao kwenye eneo hili. Mimi najiuliza ni kwa nini, kwa sababu huko mitandaoni kelele zimekuwa nyingi kwamba ni usanii na vitu kama hivyo, lakini hapa hali imekuwa tofauti. Tuwaambie pia na wale ambao wanakutazama kwa saa hii.
Okay, sawa. Unajua mimi nilishaambiaga toka mwanzo, katika maisha usikariri kitu kimoja. Unajua Mungu, tuseme Mungu, kila mtu amempangia vitu, kila mtu amempangia vitu vyake. Unajua mimi watu wananikubali kwa sababu gani? Watu wananikubali kwa sababu ya mambo yangu ambayo ni ya kichawi. Sababu unajua Tajiri Chui ni Freemason, mimi nimeanza kuitwa Freemason ndugu yangu bado niko shule. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani toka hata wazazi wangu walikuwa wanakijua kwamba huyu bwana yani ndoto yake kubwa ni kuwa sehemu fulani na jina atalipata kupitia sehemu fulani. Kwa hiyo watu pia nawaelekeza, ukiona kitu kimoja umekifanya alafu bado hauonekani, basi badilisha hicho kitu, achana nacho, sio muoga. Sio wewe, fuata ndoto zako zinakuonyesha, zinakupeleka wapi, yani zitakutambulisha wewe kwa watu ukiwa unafanya kitu kipi. Kwa hiyo mimi bwana, ndoto zangu zilikuwa toka niko mtoto zinaniambia bwana Freemason, kila sehemu nilikuwa naitwa Freemason, sababu nilikuwa napenda kuvaa mapete, macheni, unajua ile kuwaka. Kwa hiyo kikubwa kabisa bwana, kwenye mambo ya burudani, muziki ni burudani, unajua bado muziki tunafanya, muziki tutafanya na itaendelea kufanyika. Na pia vile vile kuna baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakifanya biashara muziki, unafanya muziki, unaimba, unafanyaje? Unaona muziki hauendi, unajua ile lazima pia uguse hapa na hapa. Wasanii hao wamepita sehemu mbalimbali. Usimuone leo nani ana hit, nani ana hit, nani ana hit. Kapita sehemu nyingi sana. Kwa hiyo lazima pia wajiongeze vijana wanaofanya muziki. Waangalie hapa na hapa, washike huko na huko ili waweze kukuza vipaji vyao.